Hujambo na karibu. Ripoti kutoka mji mtukufu wa Tanga mpaka jijini Dar es Salaam na maeneo mengine ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe unaotusikiliza, tunakupa taarifa ama tunakupasha habari kuwa duru la kwanza kwa wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa limekamilika. Mechi 15 wamefanikiwa kuongoza ligi kwa hivi sasa. Minong'ono ilikuwa mingi na wengi walikuwa wanatarajia pengine labda Singida inaweza ikawa ni moja ya mechi ambayo itatoa tafsiri kwa Simba Sports kupoteza mchezo huo ama kugawana alama na Singida Black Stars. Mambo yamekuwa tofauti. Tulipata wasaa wa kuzungumza na Maalim Seif mara kadhaa na amekuwa akidai kuwa Simba hii ambayo wengi hawaidhanii ndiyo itakayokuwa bingwa msimu wa 24-25. Nipo naye hapa kwenye line ya simu kusikia namna ambavyo aliutazama mchezo kwa dakika zote 90. Maalim Seif, assalamu alaikum.
Alaikum salam Jafeti, wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Naam Seif.
Nashukuru Mungu, ni siku nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu ametuamsha salama na kumaliza mchezo wetu wa Simba tukiwa salama. Na tuna haki ya kuendelea kuongelea kilichopatikana jana. Naam Jafet.
Bana, mimi nimeutazama mpira lakini nikasema wapo ambao huwa wanautazama vivyo hivyo kama mimi ninavyotazama, na wengi utamani kusikia kutoka kwao vile ambavyo wameweza kuona yale ambayo yalijiri katika uwanja. Dakika 45 za kwanza huwa tunaanza nazo, 45 za pili utamatisha 90 kufunga kipindi kizima cha mechi jinsi inavyokuwa. Wewe uliitazamaje mechi ya Singida Black Stars kwa mgeni wake Simba Sports Club?
Kwanza Jafet, kabla ya vitu vingine vingi, unajua mchezo wenyewe si zile tu dakika 90 kwa mipira ya Kiafrika. Mara nyingi mipira ya Kiafrika huwa inachezwa na nje ya dakika 90. Sasa tunakwenda kutofautiana nje ya dakika 90. Nje ya dakika 90 kuna watu wanaamini katika shirki kwa maana ya mambo ya nyuma ya pazia. Lakini mimi nazungumza nje ya dakika 90 katika maandalizi. Nizungumze ni katika nukta ya maandalizi ili wenye nguvu ya kuzungumzia shirki tuwapishe, kwa sababu kila sehemu ina idara yake, ina taratibu zake. Sasa maandalizi ya mchezo Jafeti huu ambao umepita uliandaliwa nje katika namna gani tunaweza kuwagharimu Simba, maana yake kwa kuwatengenezea hujuma mbalimbali. Moja, tuandae wachezaji wa Singida wawe bora mara mbili ya ubora ambao wanao. Maana yake kuna maneno huwa anapenda kuyasema Jafet katika mpira, huwa anasema mpira unachezwa na utayari wa akili na mwili. Nyuma tuwafanye Singida wawe tayari kiakili na mwili, na wazi wazi hao ambao walikuwa wanakwenda kuwasapoti Singida hawakujificha. Walisimama wakasema wazi wazi na wakaamini wazi wazi kwamba tunakwenda kufanya hili kwa maana ya kwenda kuwazuia Simba. Sasa bahati mbaya katika vita Jafet, unaweza kuja na mpango mkakati imara sana ukawa umeuandaa, lakini unapambana na hao uliokuwa unajadiliana nao. Sio, umeelewa Jafet? Mimi na wewe tumepanga twende tukawahujumu Simba Sports Club. Tunawahujumu kwa mtindo gani? Tuhakikishe tunawanyima baadhi ya haki zile za kimsingi wanazopaswa kufanyiwa. Kwa mfano, tunaweza tukawapunja muda wa uwanja, tunaweza tukaanza kuwataki kwa maana ya kuwafata katika maeneo yao mazoezi na vitu vingine, ili tuwaondoe mchezoni, tukawaandaa wachezaji wetu kiakili. Hilo tumepanga mimi na wewe. Lakini unakabiliana na Simba ambao nao wana plani, nao wana mfumo. Sasa yote kwa yote tutakwenda kuwakaa katika uwanja wa mpira tukatafsiri. Rupia kimbia kwenda kumzuia naye kwenda kumwataki Shamalon Fondo na Hamza wenye maarifa makubwa, peleka mpira wavuni, alafu Pimpin Kamara kuruhusu mpira kuingiza katika wavu. Kwa pamoja na hujuma zote hizi tutatakiwa kutumia muda wako Jafet kwenda sasa kutafsiri mpira. Sisi tuna Master Fadlu. Mimi toka naiona Simba sikumbuki, kama nitakuwa nimesahau kuna watu watanirekebisha. Naamini wanaonifuatilia ni wengi sana. Mara ya mwisho kama na pia haikuwa formation hii. Nizungumze jana. Jana nimeona tunacheza 4-2-3-1. Mimi nimeona tumecheza mchezo huo kitaalamu. Mimi tulikuwa tunajiami hiyo. Tulikuwa tunajiami kwanza, maana yake ya watu hawa kwa maana ya walivyoandaliwa na uzoefu wa uwanja wao wanaocheza kila wakati.
Lazima tuwe na watu wengi eneo la kukaba wakati hatuna mpira. Kuwe salama upande wa Shomari Kapombe, kuwe salama upande wa Shamalon Fondo, kuwe salama upande wa Hamza na upande wa Mohamed Hussein, kapteni bora katika ligi yetu. Umeona? Naam. Naona hilo neno limetaka kukustua kidogo.
Tuendelee. Kuna swali linafuata.
Hamna tabu. Umeelewa bwana Jafet? Lakini tukaweka midfield wawili. Midfield Mamba ambaye amekula wanyama wengi, tukaweka na Mlokole eneo la kiungo cha kukaba. Kama ulikuwa unauangalia jana mpira, sisi tuko bora sana Jafet, unajua. Unapocheza 4-2-3 unamaanisha hizi midfield mbili zinazokaba kitaalamu wanaziitaga double pivot, yani zenyewe zinashirikiana katika kuhakikisha hakupiti mpira ambao unaweza ukenda kuleta athari, ila pia zinatakiwa zifanye kazi moja. Wakati zinakaba, mmoja awe mbunifu zaidi ya mwenzie. Wakati tuna mpira awa mmoja anabaki kuwa 6 na mwingine 8. Wakati hatuna mpira, manake tumecheza na namba 6 Wawili.
Wawili.
Tuelewane Jafeti, nazungumza taaluma. Timu kubwa jana imecheza, ni haki kuzungumza taaluma ya timu kubwa. Watakapocheza wengine hao, basi kuna wengine watakuwa nao wana muda wa kuzungumza. Sisi tunazungumzia Simba Sports, ndio ambayo naitolea mimi maelezo. Kwa hiyo kwa sababu hatujui mbinu za nje, hatujui kilichofanyika nje, Mwalimu Fadlu anakuja na mpango mkakati wa kuhakikisha ni lazima tunavuna pointi 3 ambazo hazipendezi kwa goli moja moja, lakini zinapendeza kwa maana ya kukamiwa. Na Jafet, nimeendelea kuomba dua hii ndio iwe, yani huu ndio uwe mkakati wa timu zote kwetu sisi Simba, ili tuipe heshima Tanzania. Tutamaliza mwisho, nitakwambia huu ndio uwe mkakati. Kila timu tunakutana nayo ipewe fedha itukamie, maana tunakwenda kuwa bora shirikisho.
Ebana Saifu, mchezo wa jana unaweza moja ya sababu ya kuto kuliona boli likiwa na mvuto kwa kiasi chake ni kutokana na hiyo pressure ya maandalizi ya nje ya uwanja kama ulivyozungumza, na hao uliowataja hapo wakitajwa zaidi ni Young Africans kuwa waliweka nguvu kubwa kutamani kuona Simba ikipoteza alama kwa Singida Black Stars.
100%. 100% ndio taaluma ya mpira, ndio timu kubwa. Yaani huwezi kuitwa mkubwa kama utajua mbele yako kuna vita unaenda kukabiliana nayo zaidi ya watu wawili, tena mmoja ni mkubwa dada mtu na mdogo wake wanakwenda kushirikiana. Umenielewa vizuri? Na kipindiko Jafeti, ukumbuke tuna mechi takriban 2, wenzetu wanalaumiwa kwa magoli ya mvava mvava. Kama wanaweza kupata magoli ya mvava mvava, wanashindwaje kuja kukuataki wewe huku nyuma? Wanashindwaje kuja kukuletea tabu? Tushaingia katika vita, tumejipanga. Maana yake tusende kutafuta ladha katika mchezo, twende tu tukawatia adabu, ili end the day wakiambiwa nendeni mkakabiliana nao, waambie hawa watu ni wakubwa. Umeelewa sijui? Na saizi wamekubaliana, kwa sababu nimeiona taarabu moja imeandikwa na kuna kijana mmoja ambaye anapaswa kufundishwa mpira nchi hii, si mnamuita Ali Kamwe, mimi simjui vizuri.
Afisa habari wa Young Africans, meneja habari
ni afisa habari. Ameandika katika mtandao wake wa kijamii, anasema endelea kujitunza mai wetu sijui nini. Wewe kitaalamu unaona sikapungukiwa, yani hana la kusema, utaandika nini?
Kwamba anawasubiri Simba Sports mkutane raundi ya pili sasa.
Wakati tumekutana assist anapiga Shomari Kapombe, goli anafunga Kijili na mwamba umehusika. Wewe una wachezaji ndani ya uwanja. Akaipe taarabu, niliwahi kumshauri mimi. Jafeti, katika kitu ambacho namshukuru Mungu ni akili, hamna kitu kingine. Yaani mimi Mungu, Jafeti, nimewahi kufanya clip moja nikakwambia mimi nikilala usiku namuomba Mungu akili anizidishie na namuomba anipe na elimu. Vitu vingapi?
Viwili.
Tafuta hela Jafeti, mimi nitatafuta hivi ambavyo unavitaka, alafu tutaenda kushindana mbele uone hela. Hata mwendawazimu si anapata akili, mwendawazimu anaitolea wapi?
Wanaangamia wote ambao wanayakosa maarifa. Niambie mabadiliko ya uwepo wa Kibu Dennis Prosper uwanjani na kukosekana kwake kwa mechi mbili ambazo Simba ilicheza Kagera pamoja na KMC dhidi ya JKT.
Jafeti, narudia maneno yangu, katika mpira wa modern duniani hakuna mtu amtaki Kibu Dennis. Jafeti, utanielewa tu, katika mpira wa modern duniani Kibu Dennis ana faida 4 katika uwanja, nazieleza mara kwa mara, nataka watu wazijue. Faida ya kwanza, Kibu Dennis atakaba wakati timu haina mpira.
Faida ya pili, Kibu Denis atashambulia pale ambapo panashindikana kupita. Ngoma imekuwa ngumu, watu wanaleta shida, Kibu Denis atashambulia panaposhindikana kupita. Faida ya tatu, na maguvu alionayo unaoyaona wakati anashambulia, kanuni pekee inayokuruhusu kwa Kibu Denis kumpokonya mpira ni kumweka chini, atatengeneza faulu, Janchaze ya Hoa atapata nafasi ya kupiga faulu. Faida ya nne, anapiga sehemu isiyopigika kuanzia na kichwa na miguu. Nani hataki mchezaji huyo? Nani hataki? Tanzania yupo
Kwenye hizo faida nne ambazo umezizungumza, nakumbuka wadau wameniambia maswali yawe mafupi mafupi kwa sababu nakatisha radha ya mazungumzo ya Seifu.
Ndio. Naam.
Tumeziona dakika 70 za Elie Mpanzu ndani ya uwanja wa Liti, tofauti na vile ilivyokuwa Kagera pamoja na KMC.
Ndio.
Jana Budo hakupata nafasi, pengine labda unadhani kwa nini? Ni kutokana na game plan au kuna yale mazingatio ya kelele za watu yameanza kuonekana kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars?
Hapana, Mwalimu Fadlu hajawahi kusikiliza mtu kwa maana ya kupiga kelele. Taaluma haitaki hivyo, kwa sababu kitaalamu watu wanaofanya kazi kwa taaluma ni mbili tu, ni watu wawili tu. Ni yeye Mwalimu Fadlu na benchi lake la ufundi na wakurugenzi wa mabenchi hayo ya ufundi na viongozi. Hao watu wanafanya kazi kitaalamu. Tofauti na hivyo, wengi tunapiga kelele. Sefu na wenzetu kuna muda huwa tunapiga kelele tu. Umenielewa vizuri? Bahati mbaya sana, bahati mbaya sana. Hili la Budo sipendi kuendelea kulizungumza kwa sababu watu wamekuwa na jazba, wamekosa ustahimilivu. Isipokuwa turudi kwa Elie Mpanzu. Mechi hizi zote anazocheza Elie Mpanzu, hebu futa picha moja na ni Jafeti, muondoe katika uwanja Elie Mpanzu. Alafu utakiona kitu ambacho amekiongeza katika Simba, na nadhani unakiona, sihitaji kuzungumza.
Tulikuwa kwenye mabadiliko ambayo yameanza kuonekana uwepo wa Elie Mpanzu, na ukizungumza kuwa tufute taswira ya uwepo wa Elie Mpanzu ndani ya kiwanja.
Yes, yani Jafeti, ondoa taswira ya Elie Mpanzu katika kiwanja. Mwanzo wa mikimbio yake ndio namna ambavyo anajua kuuhamisha mpira kutoka katika miguu ya adui ambayo unahitaji mpira wakabidhiwe wao ili uwe salama upande wao. Namna anavyotachi Elie Mpanzu, namna ambavyo analenga goli wakati anataka kupiga, maeneo hatarishi ambayo anapiga. Jafeti, Elie Mpanzu kama atakaa kwa muda mfupi tu hapa, Elie Mpanzu anakuja kubadilisha taswira kabisa ya mpira wetu. Na siku nilikwambia ingizo la Elie Mpanzu litaleta sura mpya katika mpira wa Tanzania. Yaani simaanishi eti kwa sababu Simba wamemchukua sijui kwa sababu bora sijui kwa... Yaani Elie Mpanzu nilikwambia Jafet, hujafanya tafiti, hicho ndo Jafet unachoniumiza. Elie Mpanzu ana nyimbo ametungiwa, inaimbwa Kongo, inamuhusu mwanamume Elie Mpanzu. Jambo la pili ni kijana mdogo, nadhani unafahamu, ni kinda ambaye anatakiwa kujifunza Simba ili aende sehemu nyingine. Lakini tunashukuru pia kwa muda huu kwa sababu amekuta tupo kwenye matengenezo ya timu. Tumeleta vifaa vya kutoka Ujerumani, vifaa jinian. Yaani Simba tumechukua vifaa sio vya kuungaunga.
Yaani mna vifaa kutoka Germany, alafu Yanga wana German machine.
Yaani sasa tukisema Germany tunakusudia ubora, sio kocha. Kocha Ujerumani unaweza ukaleta Bumunda tu. Sisi tumechukua Ujerumani kukopa ubora wa vifaa vyao. Hatusemi mwalimu. Ujerumani wana walimu bwana. Walimu wako Ubelgiji wapi huko? Walimu wako South Africa. Umenielewa bwana?
Umeitaja Ujerumani, unawapa fursa sasa wanayanga kusema kumbe unafahamu bwana, vitu bora vinatoka Ujerumani,
Mimi nasema ubora wa mashine. Yaani hatuwezi kuibeza Ujerumani kwa sababu Yanga wana yule mfuga ndevu. Brother, Ujerumani itabaki na sifa yake. Wao wamechukua mfuga ndevu, au wafundishe wachezaji kukaa na ndevu. Hivi tutaacha kuizungumza Ujerumani kwa sababu Yanga wana kocha Mjerumani? Jafeti, tutaliheshimu.
kwamba Guta atia twende kwao haikupi pressure na uwepo wa Elie Mpanzu ndani ya kiwanja.
Nimesema hakuna mabadiliko yoyote katika Yanga isipokuwa kuna tarabu zilizotungwa. Hakuna mabadiliko katika Yanga isipokuwa kuna michezo tu ya kuigiza. Yaani baada ya mechi ya Simba kuisha, baada ya mechi ya Yanga na Dodoma Jiji kuisha, Jafeti, tafuta Mavunde anaenda kuwapongeza Yanga. Hakuna mechi, kuna uchafu Jafeti. Ameenda kwenye vyumba anawapongeza Yanga, amemkumbatia Stephane Aziz Ki kwamba hongera kwa mlichokifanya, na mimi niliona hii ndo lazima tufanye, kwa sababu ukitupa si mechi moja, si tutakusaidia mechi nyingine. Umenielewa vizuri eh?
Na ndio maana unaona jana wamekuja kupunguza vile vipointi, na hii sisi tumeiangalia vizuri, miongoni mwa timu ambazo tukikutana nazo tutapiga goli nyingi kama zinatakiwa kushuka ni Dodoma Jiji na Singida. Sisi tutawaburuza mpaka mwisho, na hatukuwahi kuwaruhusu wa watu watuletee si vurugu. Si hatujawahi kumruhusu Singida, sisi tumebonda toka kapanda ligi na tutapiga Dodoma Jiji mpaka atasema basi. Yaani sio hivyo, wakiweza wawakodishe na wachezaji wao wawepo katika uwanja, sisi tutawashughulikia tu. Sisi tuna mpango mkakati Jafet. Sisi tuna vision Jafet. Wataalamu wanasema ni muono Sisi tuna maono Jafet, maono ya kutosha kabisa.
Maono.
Umeelewa bana? Kwa hiyo tukirudi kwa mwamba Elie Mpanzu, sisi tulikubali kubugudhika, tulikubali tumvumilie, tulikubali tupite mikiki mikiki tukitaka huduma hii ya leo. Kwa hiyo ongezeko la Elie Mpanzu katika Simba ni ongezeko ambalo limeleta faraja, ongezeko ambalo linarahisisha tukufunge. Jafeti, ukisema eti jana Singida walipata mpira wa hatari kwenye lango la Simba, utakuwa hujajua mpira. Utaniambia mpira gani ulikuwa una hatari kwenye lango letu?
Na mimi nilikuwa nataka nielekee huko, nimeziona offside zaidi ya 6, Elvis Rupia pamoja na wachezaji wengine wanaounda kikosi cha Singida Black Stars wakiwa kwenye maeneo ya kuotea langoni kwa Simba Sports. Tafsiri yake tuliwahi kuzungumza, kama ukiona timu pinzani inakuwa ina zaidi ya offside hizo mipira ya kuotea zaidi ya moja, miwili mpaka mitatu, inakuwa inalitaka sana goli la mpinzani. Kwa Singida Black Stars mahesabu yalikuwa hayaendi kikamilifu au ni nini hasa ambacho kiliwafanya kupata fouls nyingi? Mipira ya kuotea.
Mpira Jafet, unakutaka taaluma yako ndio ikatafsiri mpira, sio nani kakunongoneza ufanye nini. Yaani mpira utakuhitaji wewe Rupia uchukue taaluma yako uiweke uwanjani, lakini wewe nyuma uliambiwa na watu Rupia fanya utakavyofanya ufunge. Badala yake unakabwa na Hamza, badala yake unakabwa na Shamalon Fondo, badala yake unaweza ukakimbia, kuna muda utakutana na Mohamed Hussein captain bora, badala yake utakutana na Shomari Kapombe beki mwenye mechi nyingi. Sasa kuna muda ubora wa mabeki hao wanakujua wewe pupa, umenongonezwa, umetoka tu na mgandamizo wako wa ubongo kwa ujinga wako ulionao. Hawa watu wanakuacha unapapatika. Kuna muda Jafet kupata offside nyingi ni kupapatika kwa mchezaji, sio uchu wa magoli. Mimi sina falsafa hiyo katika mpira, kwa sababu striker aliye salama ili aitetee klabu yake, kuna wakati anatakiwa kujua niko offside, rudi katika onside ili ukafunge. Umebaki katika offside wewe, utakuwa striker mwenye matatizo, unatuhesabia offside nyingi afu goli una, utakuwa umeleta faida gani katika klabu? Umeelewa sijui? Uwepo wa offside nyingi ni pupa walizokuwa nazo. Walijua wanakabwa na mabeki wa Dodoma Jiji, walijua wanakabwa na mabeki wa Fountain Gate, wakajua mabeki hawa ni wa Yanga, umeelewa? Wakajisahau kama hawa mabeki wanaowakaba ndio mabeki bora kwa sasa, ndio mabeki ambao hawakaribishi hatari nyingi. Lakini pia wakasahau nyuma yake yuko Spider. Ndio maana nakueleza hakuna hatari yoyote walioifanya. Sababu mimi nikisema wamefanya hatari, eti umekuja karibu na goli ukabutua tu, kwa maana ya kumlenga golikipa ndio hatari. Hatari unaona unasema Pimpin Kamara mpeni kuwa mchezaji bora kwa sababu hao watu walifanya hatari nyingi akacheza. Pimpin Kamara jana amerelax, amecheza mipira miwili tu ilionekana alau kidogo ilibutuliwa kwa kutaka kulenga golini. Umeelewa vizuri bwana Jafet. Vinginevyo walikuwa wakirukaruka. Unapokabwa na Hamza na Shamalon Fondo, kwa makini bwana. Hao watu wanatakiwa wawe mastreka. Sisi hao tukiwachukua tukawapelekea wasio na wachezaji ni mastreka hawa na wanafunga magoli. Watu wana maarifa ya kupita maelezo. Kwa hiyo Jafet, katika mechi ya jana, jana ilikuwa ni mechi ya kimkakati. Mimi nachoshauri kwa hawa watu ambao wamefeli katika mpira. Hawa watu ambao wanadhamini vilabu vingine kwa malengo la kubeba vilabu vyao, mimi niwaambie, wanadumaza klabu yao, wanahudumaza mpira wa Tanzania na wanamkomaza Simba. Sasa hii nawapa tu kama ushauri kwa nia njema. Wanadumaza mavilabu yao, sawa? Wanamdumaza huyo ambaye wanadhani wao wanamsaidia, lakini pia wanamkomaza Simba. Siku ya mwisho fedha yao itakuwa ni fedha iliyotumika kwa kumfanya Simba kuwa bora na imara, alafu Simba anafanya vizuri, wao watabaki kulia vioni kwa sababu hawana maarifa na mpira.
Tumeanza kuzungumza toka mechi ya kwanza, tulipata wasaa, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa namna alivyotukutanisha Maalim Seif. Leo tunazungumza mchezo wa 15 kwa Simba Sports kama nilivyoanza awali kwenye ufunguzi wa interview ya leo kwa mechi ya 15 kwa wekundu wa Msimbazi Simba wamefunga duru lao la kwanza.
Na tayari wapo pale kileleni. Haijalishi Young Africans atashinda kwenye mchezo wake wa hii leo dhidi ya Fountain Gate, lakini hatoiondosha Simba kwenye nafasi yake ya kwanza. Tunarejea pale pale kwenye kujenga timu huku tunashindana, ama Simba hii sasa kwenye duru ya kwanza mechi 15 tayari imepata tafsiri ya kikosi halisi cha Simba Sports, na duru la pili ni duru la kufa na kupona kuhakikisha kwamba mnyama anapata ubingwa wa msimu wa 24-25.
Kwanza katika kikosi Mwalimu Fadlu ameinyima dunia nzima first 11 kwa Simba. Sasa tutatosheka first 11 ni ile tutakayosoma lineup yetu kabla ya mchezo. Hiyo sasa tuendelee kuita first 11 mpaka atakapotuambia kikosi hiki, manake sio mimi, ni dunia nzima. Simba ni timu inayotazamwa dunia nzima. Wenzetu wengine mwisho South. Umeelewa Jafeti?
Ndio.
Kwa hiyo mwisho South Africa tu. Hawaendagi mbele.
Kwa takwimu zilizokuwa za rasmi za kwako.
Ni za kwangu mimi, sisi tulishindana na Flamingo Instagram. Flamingo yuko Brazil. Wenzetu leo kushindana nani? Utanielewa Jafet, mimi na data. Mimi sizungumzi kitoto Jafet. Na data za kutosha, ndio maana mimi hata nikizungumza Yanga wanijibu wananitukana tu. Ningekuwa nazungumza ovyo wangenijibu. Umeona? Sisi tunafahamika, sisi tuna tawi lipo Ujerumani na tuna tawi Uingereza. Ukiuliza nitakutajia na majina. Wenzetu tawi mwisho Kongo. Jafet, Turudi katika vitu vya msingi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tukisema tunajenga timu na tunataka ubingwa. Jana niliona andiko moja limeandikwa, kaekwa mtu kapakwa vivumbi vumbi vingi katika akaunti ya Tuloa Bonda na dada zao. Afu kainua kinini akasema tumestuka, kumbe Simba mnataka ubingwa, sio mnajenga timu. Sisi tunashangaza watu Jafet.
Na wameshalistukia hilo kwamba hamjengi tu timu bali ubingwa mnauhitaji pia.
Yaani na nilikwambia wakati tunafanya interview ya kwanza tumepoteza mechi, tuko Buguruni, nilikwambia Jafet, utakumbuka. Nilikwambia Simba hii ni hatari kuliko watu wanavyofikiri. Jafet, hata wewe ulinishangaa, huyu jamaa anapata wapi nguvu? Ulijua kwa vile watu hawatokuja kunioji, sio hivyo. Nilikuwa natazama namna ya watu wanavopambana, namna ya vijana wanavyotoa jasho, namna vijana wanavyoelekea milango ya adui kwenye kuomba wapate point. Nikasema timu ndio inavyocheza hivyo. Yaani ukikosa ubingwa hivyo ni bahati mbaya ya Jafeti. Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika sifa kubwa humkadiria mja kwa yeye anavyotaka kufanyaje? Kumkadiria. Hapo mtampisha mwenyewe afanye kazi. Lakini hata ikitokezea unasema da, hawa jamaa kweli kweli wako sawa, walipambana kwa jasho mona na damu, walipambana kwa jasho na maji pia tusiache. Kwa hiyo sisi katika msingi wa kujenga tu timu haiko hivyo, tunajenga timu ili kuheshimisha taifa. Si hatujengi timu kwa sababu ya ligi kuu. Mimi nishakwambia Jafeti mara mbili ukanishangaa. Hatujawahi kufikiri kujenga timu kwa sababu ya ligi kuu, kwa sababu tulishachukua mara kadhaa ligi kuu, shabeba mara 5 mfululizo, shabeba mara 4 mfululizo, tushabeba mara 3 mfululizo, lakini hatujawahi kubeba nini, hatujawahi kubeba kombe la CAF kwa maana ya shirikisho federation.
Ubingwa.
Hatujawahi kubeba klabu bingwa. Sisi tupo humo, sisi ndo tulipoweka malengo na mitazamo. Ndio maana tunachukua player wenye uwezo wa end the day kwenda kutafsiri hicho ambacho tunakitaka kwenye akili zetu. Hicho akitafsiriwi na kuroga sana, akitafsiriwi na kukimbia uwanja ukatufata KMC, akitafsiriwi na hila unazoanza kufanya KMC. Yaani hizi utafanya hapa kuonyesha si ni bora. Sisi tunafahamu kuna siku watu wanataka tufanye mjadala wa kurusha viti, si ndio? Ukiacha hii chama chetu cha soka hiki ambacho ni Yanga wamejazana watupu mwenyewe, ukiacha serikali yetu hapo ni Yanga, acha tuambie tu tunafahamu hivyo. CAF wamempiga nani faini?
Wamewapiga wale CS Sfaxien.
Shika hiyo sasa. Si hatujaumbwa kuwa wakorofi, si ni mashabiki bora duniani, tunakuwaje wakorofi? Inaweza kutokea disaster ndogo ndogo kwa bahati mbaya, lakini zina vyanzo vyake. Umeona bwana? Sisi tukisema tuna malengo ya kimataifa, si hata mpango mkakati wetu, si hatushughuliki na TFF. Mpango mkakati wetu sisi hatuendi kuomba serikalini, sisi sio omba omba, siku mbili tatu tunaomba ndege, sisi twende wapi? Hapana, sisi tunaweka mipango yetu kimataifa na tunawashauri sasa waendelee kutumia watu watukamie ili tulete shirikisho. Jafeti, tunaelewana? Wawatume tu mara kadhaa, wawatume, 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 wawatume. Mwisho wa yote sisi tunahitaji kuleta shirikisho hapa ije kufanya kazi.
Ni Maalim Seif hapo anakwambia kwamba waendelee kuwakamia hivyo hivyo na kuwatuma wale ambao wanadhani wanaweza wakawapa msaada kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, inaongezea ukomavu wa kulileta kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu wekundu wa Msimbazi Simba wanazo alama 6 kutoka katika kundi A ambalo wao walilopo. Young Africans leo wapo uwanjani, uwanja wa KMC, kuhakikisha kwamba wanazisaka alama 3 kama ambavyo Fountain Gate wao wamejinadi au kujinasibu kupitia wachezaji wao kuwa wao pia wanahitaji alama 3 kutoka kwa Young Africans. Vipi itakavyokuwa majira ya saa 10 kamili za jioni, tutasubiri kuziona na kukupa taarifa kutokea uwanja wa KMC, na mara baada ya hapo tutapata wasaa pia wa kuzungumza na Seifu katika kile ambacho tutakuwa tumekitazama kwa dakika zote 90. Lakini kubwa kuliko ambalo Seifu anakwambia ni wanayanga wameshabaini kuwa Simba Sports imedanganya kuwa inajenga timu na sasa hivi ipo kwenye ushindani wa kulitaka kombe ligi kuu soka Tanzania bara. Yeye alimpi pressure kwa sababu wao wekundu wa Msimbazi Simba walishachukua mara 5, mara 4, mara 3, na safari hii wanataka upande wa shirikisho barani Afrika. Hawajawahi kulileta na wanatamani wafanye hivyo, wawe miongoni mwa wale wa kwanza kuandika historia ya timu ambazo zinatoka Tanzania kulileta kombe hilo hapa. Maalim Seif, kwa nukta ya kumalizia, lipi unalo la kuambia wadau wa michezo hususani wana Simba Sports?
Jafeti, mi kauli yangu ni ile ile. Hatuwezi kuwa na Simba imara kama tutakuwa tuko tofauti. Na hatuwezi kuwa na Simba imara kama tutaimba nyimbo za kukera wachezaji wetu wa Simba. Mchezaji aliyotumika gharama kuletwa Simba hata akiwa anakosea. Ni washauri wasemaji wenzangu katika vipindi. Tukae tushauriane kimisingi. Tunayo klabu, tunao uwezo wa kupeleka maoni. Tusitumie vyombo vya habari kunajisi wachezaji wetu. Hilo Jafeti nawasihi sana, wanakosea. Nimejaribu kuwasikiliza hata baadhi ya watu jana baada ya mechi wanaojiwa, bado wanawazungumzia. Yaani mtu wa Simba anazungumzia mchezaji wa Simba. Tusifanye hivyo. Tuna najisi waliomleta, tuna najisi klabu yetu na vitu vingine. Tutumie maarifa, tujitofautishe sisi na wao. Mimi langu ni hilo Jafet.
Leo ni tarehe 29, salia siku mbili kwa maana 30 na 31, tuseme kwa heri mwaka 2024. Naambia umekuwa ni mwaka gani kwa upande wako kwenye mafanikio? Malengo uliojiwekea umefanikisha kwa asilimia ngapi? Na kama bado usikate tamaa, nafasi bado tunayo, ili hali bado unavuta pumzi na unaamka kutoka kitandani kwa miguu yako miwili kwenda kupambania kile ambacho umekuwa ukikiwaza ama umekiweka kama sehemu ya malengo na ndoto zako. Hakikisha mtu wangu ukati tamaa na urudishwe nyuma, unaendelea kupambana. Lakini kwa familia ambayo inatufuatilia kutoka nje ya taifa hili la Tanzania, tunawakumbusha tu kuwa sisi tupo pamoja nanyi kama nyinyi mlivyo pamoja na sisi. Lakini nawaomba tu wale wadau ambao mmekuwa ni wapenzi wa Seifu na mnatafuta namba zake, mara kadhaa huwa tunawajibu kupitia comment hapo. Rahisi zaidi kuwasiliana na Seifu kama utapitia kituo cha habari ambacho huwa kinaleta interview zake hapa, kwa maana ya mahojiano, kwa namba ambazo zipo hapo kwenye bampa chini. Ukichagua moja kati ya hizo mbili itakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu hatuweki namba yake. Si kila mmoja atatafuta mtu kwa nia njema. Wapo ambao wanatafuta kwa ajili ya matusi na mambo mengine, kwa sababu kwenye mazungumzo kuna kukera na kumfurahisha mtu. Niseme tu nikutakie kila lenye heri kwa mwaka unaofuata, kwa maana ya 2024, kama hutoitazama Wisport, lakini kama utaendelea kutufuatilia tutahakikisha kuwa katika mwaka unaokuja ni mwaka wa mapambano zaidi na kukuletea vile vilivyokuwa bora. Tarajia kuwaona kina Seifu zaidi na watu wenye uwezo na umahiri mkubwa wa kuzungumza na kulinyambua soka kwa umakini zaidi. Mimi langu jina naitwa Jafet wa Mipango, anayehakikisha unakipata hiki kwa taswira hiyo ambayo unatazama hapo kwenye simu janja yako ama smart TV yako ni Augusto Tabibu. Tuliyekuwa naye katika mazungumzo ya hii leo anaitwa Seifu Mipapa ama Seifu Simba, yupo mji mtukufu wa Tanga. Wadau kina Saidi na wengineo, tunaomba huyu mwamba arejee hapa Dar es Salaam. Wengi wamemisi kumtazama akiwa katika maeneo tofauti tofauti ya jiji hili, lakini hususan eneo lake la Buguruni. Maalim Seif waja leo waondoka leo, lakini yeye kashikiliwa mpaka leo, mwezi umekata sasa, hataki kurejea. Maalim
Naam, Jafet.
bana, urudi sasa Tanga, kumekutosha ndugu yangu.
Haya. Muda inshallah, muda Mungu afanye wepesi tutageuza.
Inshallah maalimu wangu, nikutakie kila lenye heri huko ulipo.
Amina, amina, tuko pamoja bwana.
Shukran sana.